Oya, ndugu yangu, yaani hapa duniani mimi na wewe tunaishi, kuko na watu vichwa ngumu, eh? Kuko na watu hawezi ukaelewa, ni vichwa ngumu kabisa. Nkiongea vichwa ngumu, wao ni vichwa ngumu. Yaani ukimwambia aache kushindana na maisha ya watu, yeye ni kama umemwadvise kushindana na maisha ya watu. Ukimwambia tafute kazi ya kufanya, yeye anaparara hakiri. Yaani kuko na wale watu wana kazi ya kufanya, kazi yao ni kukunywa pombe, ni kuvuta bangi, ni kununua maraya. Hizo ndizo kazi zao. Au watu siwafanye wakuwe marafiki zako. Unanielewa? We fanya kazi kwa bidii. Au watu sijaribu hata kidogo wafanye marafiki zako. Utakuja kujiongelesha ndugu yangu. Au watu waondoe kwa maisha lako. We fanya kazi uweze kusaidia familia yako. We fanya kazi ili uweze kusomesha watoto wako. Fanya kazi ili uweze kusaidia mamako na babako. Au watu jiondoe kwao. Kata urafiki wako na wao. Unanielewa ndugu yangu? Utakuja kunishukuru baadaye. Kuko na wale watu ukisikiza mambo zao, ukisikiza maneno zao, utakosa usingizi siku ya leo. Ndio maana nimekuja kukwambia kuanzia leo, kama uko na marafiki kama hao, namba zao zidelete kwa simu lako. Lock namba zao. Mnakuwa marafiki ili ufike wapi? Ili waweze kukusaidia nini? We jua kwenye umetoka na kwenye unataka kufika. Au watu sitamani mkuwe marafiki. Au watu sijaribu hata kidogo kuwaelezea mipango yako. Kuko na wale watu ukiwaambia uko na 20,000, wakuadvise ni nini unaweza fanyisha hiyo pesa. Wao wanakuadvise kuenda kwa bar kukunywa pombe. Wao wanakuadvise mahali kuko na wasichana warembo wanajiuza. Au watu usijaribu kuwafanya marafiki zako. Kuwa marafiki na kazi peke yake. Unanielewa? Kuwa marafiki na mamako aliyokubeba mimba miezi 9. Utakuja kunishukuru baadaye. Kuwa marafiki na yule mtu ambaye atakuelezea wakati uko kwa shida vile unaweza jiepusha na hiyo shida. Kuwa marafiki na wale watu ambaye ukipata shida yoyote wanaweza kuelezea vile unaweza maliza hizo shida. Kuwa marafiki na yule mtu ambaye ukigonjeka anakusaidia kukupeleka hosi. Kuwa marafiki na yule mtu ambaye ukipata shida lolote anakuelezea vile unaweza fanya, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Huyo ndiye mtu nafaa kuwa marafiki na yeye kwa hii dunia. Au wengine achana na wao, lock namba zao kabisa, jiepushe na wao. Utakuja kunishukuru baadaye ndugu yangu.
Hey!